Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fataa TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Wambaje mtazamaji popote pale unapotutazama, niliyekuamkia mimi ni Rashid Salim Mohamed, mwendeshaji wa kipindi leo, kipindi cha Raha ya Tungo Zetu kutoka Al Fataa TV Online, tukiwa ndani ya studio namba 2 hapa Amani visiwani Zanzibar. Matangazo haya yanakujia kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu, na leo katika studio zetu namba 2 tunaye ndugu yangu Mbaruk Musa Saidi au mwite mtoto wa Musa. Hii ni neema kutoka katika kisiwa cha Pemba. Mughani wetu huyu kijana mwenye kipaji kikubwa miongoni mwa vijana wengi wenye vipaji vya mashairi Pemba. Leo tuko naye hapa, na kipindi kilichopita alhamdulillah tulikuwa tuko naye, na kama unakumbuka Mbaruku, tulikuwa tukizungumzia shairi ambalo lilibeba ujumbe wa maadili, utamaduni wa leo.
Naam. Ndio. Ya leo.
Na leo tutakuwa tuko Pemba bado.
Naam.
Hii ni fursa ya Pemba.
Naam, sadakta.
Leo tutakuwa tuko Pemba, lakini Pemba ni kubwa.
Ndio, Pemba kubwa.
Mtazamaji, Pemba ni kubwa. Ukishuka Pemba pale kwanza utapokelewa na mandhari nzuri kijani, nikimaanisha eneo la bandari ya Mkoani pale. Ukifika pale utaona mazingira mazuri, na kama nilivyosema Pemba ni nzuri mno na Pemba ni kubwa. Pemba ina miji kama minne mikubwa hivi.
Ndio.
Tukianza na pale ambapo tukifika Pemba tunashuka bandari ya Mkoani, mji wa Mkoani pale, lakini tukienda tukienda tunakuta mji wa Chake Chake, mji mashuhuri, mji wa biashara na mji wa ofisi nyingi za kiserikali.
Ndio. Naam. Sadakta.
Sasa tukiondoka kidogo tutaingia katika mkoa wa kaskazini huko, manake tumeshapita Ole, tumeenda mbele zaidi Madenjani huko, Mzambarauni, tunakwenda kukutana na mji mwingine wa tatu, mji wa Wete. Nako pale kuna ofisi za serikali, lakini mji wa kibiashara na kuna bandari pia pale Wete.
Ndio.
Shughuli za kibiashara zinafanyika pale alhamdulillah. Mkoa huo wa kaskazini pia ukienda kidogo Kinyasini kidogo utakuta mji wa nne ambao ni mashuhuri, lakini sio mashuhuri kama hii miji mitatu tuliyotaja, mji wa Konde.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo bado mtazamaji, tuko Pemba na leo tutakuwa tukipitishwa katika ujumbe ambao umeandaliwa na Baba Sara. Huyu ni mtunzi mashuhuri, yupo pale mkoani, mwalimu huyu na mwenye fani hii ya utunzi.
Naam.
Leo tunasoma shairi la Baba Sara ambalo linasema maadili kutoweka. Baba Sara kaona jambo muhimu sana, maadili kutoweka, na kweli maadili siku hadi siku yanatoweka.
Ndio.
Ile Pemba ya miaka 15 20 sio Pemba ya leo.
Ndio.
Ile Pemba ya watu kulala milango wazi sio Pemba ya leo.
Ya leo.
Basi moja kwa moja Mbaruk, nikupatie nafasi tukipitie kile ambacho amekiandika Baba Sara kutoka kisiwani Pemba. Karibu sana.
Insha Allah. Naanza kusalimia alotufunza Rasuli, ndiyo njema tarbia Allah alotukabili.
Ya salam.
Kizazi kilosalia hili tunalikubali, maadili kutoweka, lawama mimi na wewe.
Tayib.
Tunazibeba lawama, maadili kutoweka, sio baba wala mama, Hili twahusika, tumezikata zama zilotulea hakika, maadili kutoweka, lawama mimi na wewe.
Ya salam.
Hili jambo liko wazi, twalea kimazoea, sio ya nyuma kizazi sisi tuliyopitia.
Ya salam.
Twafata utandawazi, ushamba analojia.
Tayyib.
Maadili kutoweka, lawama mimi na wewe. Si watu lawama wao ndio kubwa ngao, ni aibu kina mama kutazama dufu zao. Huwa inama inama kupinda migongo yao. Maadili kutoweka, lawama mimi na wewe. Nywele za kipilipili watoto hatuwasemi, dume lavaa bangili na sikioni herini.
Ya salam.
Kaibana suruali eti ya sasa fesheni. Maadili kutoweka, lawama mimi na wewe. Madrasa twazibeza, tunathamini skuli, tarbia ya muweza tunaitupia mbali. Watoto watuongoza, mzazi hana kauli. Maadili kutoweka, lawama mimi na wewe. Mtoto hana nidhamu, mitandao ya haribu haki za kibinadamu, hadisha kuwa tabu. Bakora eti haramu, je hii ni adabu? Maadili kutoweka, lawama mimi na wewe.
Ya salam.
Si watoto si wazazi, tumebweteka twasema, Kila nyumba king'amuzi, michezo tunatizama.
Tayibu.
Yamekosa kizuizi yale ya watu wazima. Maadili kutoweka, lawama mimi na wewe. Mtoto wangu ni wangu, wa mwenzangu hanihusu. Mimi na jirani zangu, maisha yetu figisu.
Ya salam.
Watoto wa ndugu zangu, maovu na yaruhusu. Maadili kutoweka, lawama mimi na wewe. Tukirejee kitabu chake Mola Subhana, tutajifunza adabu, maadili ya luhama.
Tayibu.
Tutawafata mababu waloyapitia nyuma, maadili kutoweka, lawama mimi na wewe.
Maadili kutoweka, lawama mimi na wewe. Ya salam, ya salam, ya salam, salimna ya salam. Habari nzito,
Naam,
habari zinatafuna nyoyo, habari hizi zinahuzunisha.
ndiyo.
Mshairi huyu Baba Sara, kalamu yake imeandika, ulimi wako umenena, mwenye kusikia amesikia.
Naam, ndiyo. Sawa sawa.
Unazungumziaje ujumbe ambao shairi hili limebeba, maadili kutoweka?
Kwa kweli ni mtihani, ni mtihani kwa zama za sasa.
Sahihi.
Ina maana tusipoyafuata yale ambayo yamepitwa na wazee wetu na waliotangulia na tukaacha usasa, basi maadili huenda yakazidi kuporomoka.
Naam.
Ni vyema kwamba tuyafanyie kazi yaliyoelezwa humu ili tupate manufaa na kuendelea na maadili mema.
Na hasa kuthamini skuli, tukaitupilia mbali madrasa.
Naam, madrasa
Hapa inaumiza.
linaumiza. Naam,
Na swala zima kwa kweli la maadili hapa mwandishi ameliona, mtazamaji, na kama mwandishi alivyosema, maadili kutoweka, lawama mimi na wewe yatuhusu sote, inatuhusu, hatoki mtu.
sote.
Aliyekuwa kiongozi atekeleze wajibu wake, mzazi atekeleze wajibu wake katika swala hili la maadili. Hakuna ambaye hakuhusishwa katika jambo hili.
Ndio.
Hii ni neema kutoka Pemba, na mashairi ambayo tunayasoma kwa awamu hii yameandaliwa kutoka kisiwani Pemba, na msomaji pia ni kutoka Pemba. Lakini pia tujipongeze, tujipongeze kwa mara nyingine, kwa sababu tumekumbusha maadili, lakini pia tumevaa kimaadili pia.
Naam, asante. Ndio.
Hivi ni vivazi ambavyo walivaa wavyele wetu.
Naam, wavyele sadakta.
Kwa na sisi kupita katika mtia na twarika na uslubu waliopita wavyele wetu si aibu wala si ushamba.
Ndio.
Huu ni utamaduni na ni muhimu binadamu akajifakhiri kwa utamaduni wake.
Sadakta.
Huu ni utamaduni wa Mswahili wa mwambao wa Pwani, na kusema mimi Mswahili wala sio matusi.
Ndio. Ndio.
Ni Mswahili na huu ndio utamaduni wetu na tuishi katika utamaduni wetu.
Naam.
Nikushukuru sana, na watazamaji watusubirie tena katika kipindi kijacho inshallah.
Kipindi inshallah.
Asante sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.